Asante Charles kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Uoto wa asili katika hifadhi ya mazingira asili ya Nilo inayopatikana katika wilaya za Korogwe, Mkinga na Muheza mkoani Tanga uliokuwa umeanza kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo uchimbaji wa madini na kilimo umerejea katika hali yake kutokana na mpango wa ushirikishwaji wa wananchi kwenye hifadhi hiyo. Kutoka Korogwe mkoani Tanga, Mwanaidi Mkwizu anayo taarifa zaidi.
Mhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo ya Nilo Bwana Alfayo Ngoma anasema mpango huo wa ushirikishwaji wananchi unatekelezwa kwa ruzuku kutoka mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki EMCF, ambao umewezesha kuundwa kwa kamati za maliasili za vijiji vyote 17 zinazopakana na hifadhi hiyo.
Katika kipindi hiki unaweza kukuta hata mtu mmoja katika kipindi cha labda cha miezi 6 unaweza kuwa umempata mhalifu. Lakini pia changamoto za moto zimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia uhalifu kupitia hawa wachimba madini ambao kwa namna ambayo tunatumia hizi kamati za maliasili zimeweza kutusaidia sana kuweza kufichua wale wahalifu ambao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo uchimbaji wa madini ni kwamba umekwisha kabisa.
Bi Margaret Victor ni afisa mradi wa EMCF kanda ya Kaskazini. Anasema mfuko huo umekuwa ukitoa ruzuku ya shilingi milioni 47 kila mwaka kwa hifadhi hiyo kwa ajili ya kuimarisha doria na kuboresha miundombinu.
Na vile vile mfuko umeweza kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia hizi kamati za maliasili za vijiji. Kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi hii kuna kamati za maliasili ambazo zina watu 12 mpaka 14. Wameweza kupata mavazi kwa ajili ya kufanyia kazi, kuingia porini kama makoti ya mvua, gumboot na sare. Ile tulifanya vile kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kijijini, walikuwa wanapitia changamoto, walikuwa yani hawatambuliki pale kijijini. Lakini yale mavazi yameongezea confidence.
Wajumbe wa kamati hizo za maliasili wanasema licha ya kuhifadhi mazingira, mpango wao wa ushirikishwaji pia umewasaidia kuongeza kipato kwa kupatiwa miradi mbalimbali ya uzalishaji.
Tulifaidika, watu walipata ufugaji wa nyuki, tulipata kwa bahati mbuzi, kwa bahati nzuri hata pia watu walichimba mabwawa, na kuna wakati tumenufaika kwamba kijiji kilipewa miti ambayo inaitwa mikarafuu kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo kwenye msitu huu tunafaidika na vitu vingi, kwamba njia ambazo zinalimiwa wanakijiji wananufaika na pesa hizo kupitia msitu huu.
Hifadhi mazingira asilia ya Nilo inapakana na vijiji 17 vilivyo katika wilaya za Muheza, Mkinga na Korogwe mkoani Tanga. Na hapa ndipo alipo makao makuu ya hifadhi hii, na mimi ni Mwanaidi Mkwizu wa ITV.
Asante Mwanaidi kwa taarifa hiyo. Vyama vya wakulima AMCOS katika mkoa wa Mtwara vimeshauriwa kutumia